Yes, leo ni siku ya furaha kwa wapendanao wawili ambao leo wameagana kabisa na ukapera, na huyu ni Mr. and Mrs. Shedrack. Tutatamani kusikia mawili matatu wanazungumziaje siku hii ya kwao ya kipekee sana, na natamani nianze na bwana harusi hapa. Ameenda juu kidogo mpaka na mimi kanizidi. Yuko na mrembo wake pembeni hapo Glory. Bwana harusi, bwana asifiwe.
Amina, habari tunasema.
Njema kabisa, habari za kwako?
Nashukuru Mungu niko salama.
Unajisikiaje leo?
Leo najisikia furaha kwa sababu tunaona hapa Mungu amefanya, kwa sababu na sisi binadamu, lakini Mungu anavyokuletea mtu ambaye ulitamani kwenye ndoto zako za maisha, inabidi umpokee kwa mikono miwili kama nilivyopokea hivi.
Jamani. Eh? Wow, yaani na bibi harusi anavyodeka sasa. Jamani.
Kwa sababu ambaye ni wakati ambao tulianza season namba 1, ambao season jumla zilikuwa season zipo 4. Kwa hiyo ukitaka kujua nitakueleza baadaye, lakini ilikuwa season namba 1, tukaja season namba 2.
Hizo season ndo zianze hapo hapo, season namba 1, 2 mpaka zifike hizo 4. Kwanza ni nini?
Sawa, ninapomaanisha ninaposema season ni utaratibu ambazo zinafanyika mpaka unafikia kwenye ndoa.
Okay.
Season namba 1 tulienda peleka mali, ilikuwa season namba 1. Season namba 2 tukaja kwenye zoezi ya kutangaza uchumba, ikawa season namba 2. Season namba 3 tukaa na zoezi tena ya kupambania kwa ajili ya kukamilisha season namba 4 ambayo ni leo siku ya ndoa yenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaona leo yani sisi kama yani niseme imeisha. Yani
Sasa kabla hujafika kwenye hiyo season namba 1, natamani kufahamu. Yaani wewe ulikuwa na vigezo gani vya umpate mwanamke wa namna gani? Yaani wa ndoto yako. Sitaki uniambie ile ya nani sana, nataka uniambie vigezo vile tu ambavyo ulikuwa unatamani. Yaani nikija nikafika umri wa kuoa Shedrack, nataka niwe na mwanamke wa namna gani?
katika vitu ambazo kwenye future ya maisha yangu nilijiwekea, kwanza nachukia mwanamke mweupe.
Wow.
Hicho cha kwanza. Cha pili, yes, cha pili ni kwa nataka mwanamke ambaye ukikaa naye chini ukiweza kuongea naye jambo anakuelewa.
Kasema nataka ni black beauty.
Kwa hiyo na mimi nikamwomba Mungu na Mungu kanitia maombi yangu, nimempata yule nilikuwa namtaka. Sasa hivi nipo naye natamba naye.
Wow, jamani, ulikutana naye kwenye mazingira gani?
Yes.
Hem, tuambie.
Ukitaka kufuatilia historia yangu mimi na yeye jinsi tulivyokutana mpaka leo tunaitwa, namuita mke wangu. Tulianzia hapa hapa kanisani, ikawa tunaenda kwenye mambo ya kuhubiri Injili. Siku ya nakumbuka siku mpaka nafika nachukua namba yake kwa sababu nilikuwa katika uchunguzi wa chini kwa chini ile. Siku ambayo nachukua kwa namba yake tukaenda kuhubiri Injili kwenye kanisa la TAG Msasani.
Na wote mlikuwa ni wainjilisti.
Wote walikuwa na injilisti.
Jamani.
Kwa hiyo ikatupelekea siku hiyo nilimuomba namba ya binafsi akaninyima. Aliponinyima ikabidi nitumie njia, kwa sababu ambayo siku zote mkate kwenye maji, kwenye chai haiwezi kuwa ngumu.
Au huwezi kushindwa.
Kwa hiyo ikabidi nikatumia njia ya pili kwa rafiki yangu ili niweze kupata namba yake. Na nikabahatika kupata namba yake.
Ukamtumia rafiki yako.
Nilipopigia tu kwanza, cha kwanza nilipopiga tu ile kupokea ile. Sasa majibu niliyopewa, ingekuwa wewe unaweza kuondoka nduki.
Yakakukatisha tamaa kidogo.
Nilijua kabisa kwamba siwezi kukata tamaa kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu naye kashaniwekea katika mbele yangu kwamba ndiye atakaye kaa mke wangu. Sikuweza kukata tamaa, nilikoma naye hivyo hivyo. Katikati hapo tukapitia misuko misuko za binadamu, lakini sikuweza kukata tamaa mpaka leo nina uwezo wa kufanya chochote, ninaweza kumkumbatia, kumshika kwa sababu ni Mungu ameshafanya.
I say. Hongera sana.
Na madhabahu pia kama unavyoona mikono yetu miwili, madhabahu naye imeshathibitisha.
Inang'aa.
Kwa hiyo hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kaingia kati yetu sisi wawili tena akaleta kipingamizi.
Jamani. Nani atatenganisha sasa? Hakuna. Ashindwe.
Hawezi, yani kwanza hawezi, kwa sababu hiyo vita mpaka uje uvuke hiyo vita mpaka unipige mimi mpaka uingie kwa huyo, je, umefanya kazi.
Itakuwa kali.
Kwa hiyo yani hakuna mtu ambaye anaweza kazi. Labda mke wangu naye anaweza kaongea chochote kama anaweza jambo, kwa sababu
Kabla sijaenda kwa mrembo wako, hebu niambie unamwahidi nini huyo mrembo hapo wewe kama mume?
yani ninachomwahidi kwanza, cha kwanza tunaenda kutumikia Mungu, kwa sababu Mungu ndio katusababisha mpaka leo tumekuwa hivi. Season ya kwanza kwamba hatuwezi kumwacha Mungu wetu ambaye ametufanyisha mpaka tumefika leo. Kwa hiyo tutaendelea kuhudumu, na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi, ukiangalia kwenye kwaya ya Sayuni unamkuta, kwa sababu mimi ni mwanakwaya wa Sayuni na yeye nishamvuta, kwa sababu nilipiga hesabu kwamba ninapokuja kutoka kwenda mazoezini akiwa anabaki nyumbani nitakuwa na shida.
Wow. Kwa hiyo alipo na wewe upo.
Kwa hiyo ndio maana nimemvuta naye kwanza akatangulia mpaka sasa hivi unamuona madhabahuni akiwa na hudumu madhabahuni, ni mmoja ya huduma ambao tunafanya.
Wow. Safi.
Kwa hiyo naamini na tunamwamini Mungu aliyo mbele yetu na aliyetupelekea mpaka tumefika leo.
Kwamba hawezi kututupa na hawezi kutuacha, na tumeshikamana leo kwa pamoja kwamba hakuna mtu yote kati yetu ambaye anaweza kaingia akaja akafanya kile ambacho sisi hatupendi.
Hongereni sana.
Maana Mungu yupo pamoja nasi.
Hongereni sana, umempata Black Beauty mwenzio hapo. Jamani, rangi ya adimu. Glory, unajisikiaje leo?
Najisikia furaha, najisikia amani.
Hongera kwa kupendeza.
Nashukuru, namshukuru.
Rangi ya adimu. Wadada wa siku hizi wanataka kuchanganya changanya kidogo. Wewe vipi, umetamani kubaki na ile rangi yako asili kabisa?
Hapana, sijapenda kujikoroga kwa sababu naamini kama alinikuta hivi na kanipenda hivi hivi, so aliwaona weupe, lakini
Safi. Kaona cheusi wake?
najua ni kwa utukufu wa Mungu.
Safi, safi, safi.
Amina.
Glory, bwana, huyo jamaa hapo pembeni anasema ulimkataa. Wewe ni sababu gani zilikupelekea mpaka ukaamua kumkataa?
Mi naamini huenda ilikuwa sio wakati sahihi, na wenyewe Mungu ana sababu zake. Anapoleta kitu unaweza ukakikwepa, lakini mwisho wa siku kama ni kipo.
Sasa si kuna ile kumwambia labda nipe muda kidogo nikamtafute Bwana.
Ya, ni kweli nilitumia nafasi hiyo kwa sababu niliona nikikurupuka nisije nikaambia huyu dada huyu hapana.
Wakati unamuomba Mungu mizunguko mizunguko yako tu, ulikuwa una vigezo gani kwa mume wako ambao unatamani akuoe?
Na cha kwanza nilikuwa naomba Mungu anipe mume bora, atakaye kuwa baba bora pia kwa wanangu, kwa familia nzima, atakayependa ndugu zangu, atapenda, yani atapenda ndugu zake pia bila kubagua. Lakini namshukuru Mungu,
Wow. Tabasamu kama lote.
nishampata sasa. Yeah.
Jamani.
Ndio.
Siku Glory amekukubalia akakwambia yes, ulijisikiaje?
Siku ananikubalia ananiambia yes. Kwanza picha inaanza, inabidi nilijitoa out mimi mwenyewe kwanza.
Kwenda kumwagilia kwanza moyo.
Yaani kwanza picha inaanza nilijitolea out kwanza. Baada ya kujitoa out kwanza, nikaenda kuboresha mwili, inabidi nileta hadi sadaka ya shukrani kimya kimya.
Hatari.
Kwa sababu yani niliona kama nimetimiza ndoto yangu ambaye nilikuwa natamani, afa alikuwa ananisumbua, sasa amekubali. Sasa ilibidi nilileta sadaka ya shukrani ya kimya kimya ili Mungu kama tunamwamini asije akapelekea siku nyingine akasema hapana.
Bwana amejibu maombi.
Ndio maana ndio chanzo cha kufunga sadaka ya shukrani, katoa kimya kimya.
Oh, uleta sadaka shukrani kufunga kabisa asije aka.
Na mwenyewe sikuweza kumshirikisha, hata leo ndo anamwambia kwamba siku alivyonikubali nilijitoa out kwanza, lakini baadaye nikaleta sadaka ya shukrani. Yeah.
Gilo, ulifanya nini?
Nilimshukuru Mungu na niliamini kwamba atatufikisha alikotutoa, atatufikisha mpaka hatua ya ndoa. Japokuwa kulikuwa na misukosuko hapo kipindi cha nyuma, lakini Mungu ni mwaminifu. Amedhihirika.
Ndoa za siku hizi zimekuwa na changamoto sana. Wewe Glory, umejipangaje kwenda kumlinda mume?
Naamini kwamba kumlinda mume ni kupiga goti na kumwomba Mungu. Mungu atupe ndoa nzuri na ikawe yenye baraka na ikawe mfano kwa watu wengine. Yeah.
Unaenda sasa kuishi kwenye maisha ya Shedrack, kuna mawifi kule, kuna mashemeji kule, kuna wakwe kule. Ehe, umejipangaje nao?
Mimi naamini wananipenda na wapenda pia. Yeah, hivyo.
Neno la mwisho, unamwahidi nini mume wako mpenzi ambaye yuko pembeni hapo?
Namwahidi kwamba nitazidi kumpenda, nitazidi kumheshimu kama Biblia inavyosema kwamba tuheshimu waume zetu. Hivyo namwombea Mungu ampe maisha marefu. Yeah.
Hongereni sana.
Amen.
Hawa ni maharusi wetu wa siku ya leo, ndio imefungwa hapa katika kanisa la Kinondoni Revival Church. Na wapendwa hawa walikutana hapa hapa. Sijui wewe kwako umekutana naye wapi, lakini hawa wamekutana madhabahuni na ndoa imefungwa madhabahuni mchana kweupe kabisa. Na Shedrack anasema Bwana akamvuta na Glory aingie kwenye huduma ili amlinde vizuri. Akienda kwenye mazoezi yuko na mke wake. Hii ni safi sana, nimeipenda. Na mimi niseme tunawatakia kila laheri. Bwana akawabariki kwenye ndoa yenu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Amen.